Ndugu yangu mwana Simba tulimfunga bao 5, maana mimi ni Yanga, yeye ni Simba. Kwa hiyo bado maumivu hajapata bado, kavaa bado jezi yake ile ile, lakini tumempiga 5. Kwa hiyo na ni mtu mzuri sana.
Na maumivu makubwa sana.
Wewe njoo hapa. Njoo, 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 maana huyu mwanawe ni Yanga lakini yeye baba ni Simba.
Yeah.
Hebu njoo hapa kwanza waoneshe kwamba wewe huyu baba ni Yanga, mtoto ni Simba.
Aisee.
Huyu ni mtoto wa Kingo, lakini bwana Kingo mtoto wake ni Simba, ni Yanga.
Eh, ni Yanga.
Yeye baba ni Simba.
Simba. Mi ni Simba, ni Yanga.
Kwa hiyo huyu ni Yanga, mtoto wa Kingo ni Yanga, lakini baba ni Simba. Lakini juzi tumempiga bao 5. Haya, nenda kakae pale mtoto mzuri, alafu uje baadaye. Haya.
Eh,
Tunaendelea katika story yetu ya maisha ya ugaibuni. Tuliishia pale episode ambayo baada ya kupiga mshindo akataka kupewa pesa ya kurudi nyumbani.
nyumbani.
Tuendelee Mr. Kingo.
Sawa sawa. Kwa kweli baada ya kutaka kurudi nyumbani na yule jamaa wangu, tulikwenda sehemu ile kama mlivyosikia kwamba tulifika nani katika mazingira ambayo ya kutaka kumwibia jamaa, na kweli tulifanikiwa, ila jamaa kweli tulimwacha akachanganyikiwa sana. Ila jamaa wangu akanichukua akaniambia, bwana, tuelekee Pretoria. Pretoria ndo kwenye mambo yote ya kutaka kusafiri kurudi Bongo, kwa sababu pale ndo inapopatikana permit zote, na pale ndio mji mkuu wa South Africa, ambayo ndio kila kitu mara nyingi vinapatikana pale kuhusu permit, hata tiketi mara nyingi sana za ndege nini, mara nyingi zinapatikana pale Pretoria. Kwa hiyo jamaa wangu akaniambia, bwana, tukifika pale Pretoria kila kitu tutapata. Na pale Pretoria mimi ni mwenyeji sana, akaniambia. Nikamwambia bwana, kweli mimi nakusikiliza wewe, pamoja niko South Africa mpaka sasa hivi, kusema kweli bado sijakuwa mwenyeji, lakini nakusikiliza wewe na nimekubali kwamba nirudi nyumbani kutokana nishakaa South Africa, hakuna chochote nilichokiona. Bora tu nirudi nyumbani nikaangalie maisha mengine, kwa sababu naona tangu nimefika hapa naona ndo da yale yale tu. Sikufikiria kwamba labda South Africa ninavyosikia tangu niko Bongo, nikajua South Africa itakuwa ni babu kubwa sana kushinda nyumbani, lakini nyumbani naona maisha kidogo ni afadhali.
Sasa kwa nini sasa umekata tamaa mapema na ukataka kurudi zako Tanzania, na umekata sana tamaa na mapema na kati ndio kwanza umeingia South Africa na japo umepata misukosuko kama hiyo, na kwa nini uwe na haraka kurudi Tanzania?
Yaani kinachonisababisha mpaka nirudi nyumbani kwa sababu ujue naona kama nimeharakia kufika kwenye ile nchi. Kama ningekuwa nimejipanga kwa kweli wala nisingepata tabu. Naona kutokana na vipi wenzangu nimekaa kidogo kuangalia katika ile nchi, kwa sababu wengi wao waliokwenda pale kihalali na wamepata kazi zao na kazi zao, mimi nimeona kidogo wanaishi vizuri, lakini haya maisha tunaokwenda sisi vijana ovyo ovyo, bila kukata pasipoti, bila kuwa na visa, kwenda nauli zenyewe za kubabaisha babaisha, kwa kweli ni maisha ambayo ya tabu sana South Africa. Yaani usifikirie kwamba watu kule wanaishi maisha ambayo mazuri, wengi wanapata tabu sana maisha ya South Africa. Kwa South Africa kusema kweli hakuna maisha mazuri. South Africa maisha pale ni ovyo sana. Hakuna maisha mazuri South Africa kwa mtu ambaye hajajipanga. Lakini wenzetu waliojisomea na wakaenda pale wakapokelewa vizuri, wamepata kazi zao, wanaishi vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ukitaka kwenda South Africa uwe una elimu yako, uwe una fani yako pia.
Lakini huo una fani yako hapa Bongo na uwe na elimu yako na uondoke hapa kihalali, uwe na pesa yako ya kutosha ya kukufikisha kule vizuri na upate mapokezi mazuri.
Na kitu
Kwa kweli South Africa utaiona mzuri, na sio South Africa, kwa nchi zote ambazo zipo hapa duniani.
Na labda kidogo kama kabla tujaendelea mbele, na kwa nini Watanzania wengi sana wanakuwa wakienda South Africa wanakuwa kazi zao nyingi ni kazi ya ujambazi, kazi ya kuuza madawa ya kulevya, kazi ya kuuza bangi? Kwa nini Watanzania wengi wanaenda kule wanakuwa hawana ile kazi ile ya permanent kwamba labda mtu amesoma anafanyaje? Na ni kwa nini watu wengi wa Tanzania wanatoka huko, kwamba ni Watanzania wanatoka huko kweli ambao hawana elimu kwenda kule kufanya kazi, au inakuwa vipi yani?
Hilo ni la ukweli unalosema kwamba kutokana na hivyo, kutokana na vipi, kama nilivyosema, narudia tena, kutokana ni vipi, wengi wetu sisi hatujasoma kwanza, la kwanza na la pili ndo kama hivyo, tunatoka bila malengo kutoka hapa nyumbani. Tukishasikia tu watu wanakwenda South Africa, basi sisi tunaharakia tu kwenda pale kwenye ile nchi. Ndio maana unakuta ukifika pale unakuta hakuna malengo yoyote zaidi ya kukuta vijana wenzako, na wale vijana unaokuta kule wenzio basi wapo katika makundi mabaya. Wengi wao ndo unakuta kazi zenyewe ndo hizo, kuvuta mabange ovyo, kufanya kazi za ujambazi, kubeba beba mizigo, kufanya biashara ambazo hazieleweki, umeona bwana, kuwakaba kaba watu.
Kubeba mzigo
Na sisi pale South Africa ukiangalia Watanzania wengi tunawafundisha watu yani mataifa mengi, yani sisi ndo tunawafundisha vitu vibaya vibaya. Yani kwa kweli nimekaa kwa muda mfupi sana, lakini jinsi nilivyoangalia kwamba hii nchi ni kwamba da, yani sisi ndo tunawafundisha sana vibaya na tumewaharibu sana wale wa South Africa.
wa South Africa kwa kuwafundisha kwa wizi, au sio?
Yani sana wizi mpaka uaji. Kuna ukisikia Mtanzania amekufa, basi ukienda pale kuna jinsi alivyokufa. Unaweza kwenda pale ukimkuta Tanzania labda kapigwa visu, kachomwa visu hivi, basi ujue huyo ni Mtanzania. Umeona bwana? Kwa sababu Mtanzania, umeona bwana, ni mtu mmoja mbaya sana kwenye kuua. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi Watanzania kule tunakwenda bila malengo, ndio maana unakuta tukifika kule tunaharibikiwa. Wengi wao Watanzania wengi wamekufa. Ukifika pale sehemu moja inaitwa Pretoria. Eti Pretoria no, Iblo. Hiyo Iblo ndo kuna makaburi mengi sana ya Watanzania ambao wamekufa wako pale, wanazikwa pale. Kwa maana hiyo Watanzania wengi wamekufa na bado wanakufa. Maisha tunaoishi pale ni ya tabu kutokana na malengo, hatujasoma. Tunakwenda pale, mimi mpaka wa Nigeria walikuwa wananiuliza, umeona bwana, hivi nyinyi mbona mnatoka kwenu Tanzania bado wadogo, alafu kwa nini mnatoka Tanzania hamjasoma? Mnakuja hapa ndo mnakuja kujulia lugha nini, kwani kwenu shule hamna? Umeona bwana. Kwa hiyo hata kumpa jibu zuri mtu unashindwa, kutokana unamkuta mtoto mdogo tu ana miaka 6 anakwenda South Africa. Umeona bwana. Kwa hiyo yani hata wenyewe mataifa mengine wanatushangaa. He, huku vipi Tanzania? Mbona watoto wanasafiri wadogo? Ukiangalia mataifa yaliyokuwa mengi, mtu anasafiri yuko vizuri, mtu mzima. Umeona bwana, ndo anatoka zake kwao kwenye nchi yake anakuja pale South Africa, na akija pale anakuja kwa malengo. Umeona bwana, anakuja pale, anakuja labda kashaitwa na wenzake, wenzake wapo katika msimamo fulani, basi unakuta wanafanya biashara za uhakika, wana vibali, wana kila kitu. Yaani serikali wasumbui. Lakini sisi peke yake tunaishi pale kwa kutengeneza permit feki, tunaishia pale feki, yani udanganyifu udanganyifu tu, uongo uongo tu.
Mipango tu, pamenti za mipango feki,
Umeona bwana?
yaani kibongo bongo, yani
Yani kama kibongo bongo tu, unakuta asilimia kubwa unakuta ile sasa akikamata mtu mweupe kama ndo na permit ile feki, umeona bwana, na kufunga miezi 6.
feki yani.
Umeona bwana, kesi yake ni miezi 6. Umeona
Sawa, okay. Sasa tuendelee pale ambapo mlikuwa mnataka kuondoka kwenda kuchukua
nani kwenda kukata pame tiketi ya kurudi Bongo.
kukata tiketi ya kurudi Bongo. Tuendelee
Kweli mimi na yule rafiki yangu kabidi tutoke pale, kusema kweli, tukapanda gari mpaka Pretoria. Pretoria tukashuka, baada ya kuteremka akaniambia bwana, sasa hapa tunaelekea Umaifea. Umaifea ni ndio sehemu ambayo ya kukata nani tiketi ambazo za kurudi huku nyumbani.
tiketi.
Umeona bwana, na kule ndo kuna ubalozi, kila kitu kama nilivyowaambia mara ya kwanza. Kweli wakati tunaelekea kule, tunaelekea katika hiyo sehemu, kweli tukaingia sehemu fulani kama ndio, yani tuliingia tuseme kama sehemu moja ambayo ndani kwanza. Hiyo sehemu ni kuna urefu kidogo mrefu, unaona bwana, unaingia kama kwenye geti afu unaingia ndani. Kwa hiyo tulipoingia ndani kule, jamangu ndo akaniambia bwana, hapa ndio sehemu ambayo ya kukata hizo tiketi. Umeona bwana, tukaenda kule, kweli tulipokwenda kule, jamaa akaniambia kwanza ngoja kwanza tutoke nje, kwa sababu jinsi ninavyoona naona kama kule kuna watu ambao wamejaajaa yani, kwa hiyo turudi hivi tupite, yani akawa kama ananizungusha kitu fulani ambacho yeye bado kwenye kichwa chake nafikiri Ilikuwa bado plani yake, lakini mimi kutokana sijui, ilibidi nimsikilize yeye. Sasa kitendo cha kutoka kuzunguka huku nyuma, jamaa namuona sasa anafanyaje, anakimbia. Umeona bwana. Sasa kumbe anapokimbia pale kamuona yule jamaa ambaye tulokwenda kule kwenda kumuibia zile bange.
Kuiba.
Wakati jamaa ametoka Swazi, ndio alivyoniambia kwamba bwana, na jamaa yangu ambaye anaendaga Swazi kuchukua bange, huyo jamaa tukimtiming tu, lakini pale kwa mimi ni mwenyeji, ila tukienda na wewe mgeni una uwezo kuchukua, nikifungua tu unachukua ule mzigo unatoka nao, hakuna mtu atakuuliza. Na kweli tukatoka kwa mbinu zile zile ambazo alizoniambia, ila sasa jamaa baada ya kumuona akajua tayari jamaa ameshatufuatilia, na yule jamaa nafikiri kule alivyoona vile akaamua kuwahi wapi nani Pretoria, kwa kuona kwamba Watanzania wengi wakishafanya matukio labda wanataka kurudi Bongo, na ule mzigo thamani yake ilikuwa kubwa nafikiri. Lakini yule jamaa mimi naona alinichezea nani mchezo, kwa sababu ile pesa alionipa ni hela ndogo, lakini yeye jamaa kutokana yeye ndo jamaa zake, kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote.
Mchezo. Ni ndogo.
Yule jamaa alichukua mzigo mwingi, kwa sababu mpaka jamaa akawa ametufuatilia kule. Baadaye baada ya kupata akili kuona kwamba yule jamaa ametufuatilia kule, nikajua moja kwa moja, umeona bwana, ule mzigo ulikuwa ni wa pesa nyingi. Kwa hiyo pale sasa jamaa akaanza kukimbia. Sasa anapokimbia, umeona bwana, anakimbia huko anasimama, anakimbia. Kumbe sasa kashamuona yule jamaa, umeona bwana, yule jamaa kumbe walikuwa wawili, ndo mmoja naona ndo ule mwenye mzigo na mwingine rafiki yake alikuja naye pale. Sasa mimi baada ya kumuona anakimbia, ikabidi na mimi sasa nifanyeje? Niwe kama namtotia, namuuliza, bwana wewe vipi, mbona nakimbia ndugu yangu? Anambia twende twende, ananiita kwa ishara, twende twende.
Kwa ishara.
Umeona bwana, sasa mule ndani unajua ndani kuna mavioo, huku watu wanaangalia kwa sababu huku watu, unajua ile kama sehemu ambaye airport pale jinsi kulivyo yani. Jinsi kulivyo ndo vile vile yani, huku watu, huku watu, milango, umeona bwana. Basi kweli tulipotoka mpaka nani ile milango ile ya kupresi, kweli jamaa alipopresi katoka na mimi kutoka, umeona bwana, jamaa kweli wakafungua. Kufika pale nje, unaona jamaa sasa akashindwa kufanyaje? Kujichanganya kukimbia yani, kwa sababu jamaa akawa anazungumza, wewe nitakuwa. Sasa mimi nikasema hichi ni kitu gani? Lakini nikajua labda hizi kesi yeye na yeye wanajuana. Kumbe bwana ndo wale wale ambao ndo jamaa ambao tulioibia ule mzigo. Umeona, kufika mbele jamaa akamtarget, kumtarget huku na huku, wakamkamata yule jamaa. Lakini mimi sikufanyaje? Sikukamatwa, ni kutokana na jamaa mimi akufikiria kwamba mimi ndio mwenye ndio nilomfanyia lile tukio. Kweli bwana, wewe mkunja mzigo uko wapi? Umeona bwana, tuoneshe mzigo uko wapi? Sasa hivi tutakuwa. Umeona bwana, kwa sababu unajua tena katika kuongea Kiswahili watu hawaelewi pale wengi wao. Umeona bwana, tutakuwa yani mimi nakwambia twende kwa tuoneshe mzigo, tunakuwa sasa hivi. Tutakuwa twende kwa tuoneshe mzigo, wamemkunja. Umeona bwana, ile sasa wanamvuta ile nani ile sasa. Kimsobe msobe ile. Umeona bwana, hebu twende tena, wanamvuta ni jamaa mpaka sasa shati likafanyaje? Likachanika. Sasa mimi kwa sababu kwa nini huyu mwenzangu amfanyie hivi? Ngoja na mimi nifanye kama ile na nani kae kumsaidia yani hivi.
Namsaidia.
Basi ile kitendo cha kumsaidia, kwani wewe ndo nani? Au wewe ndo ulikuwepo? Hey, kunishika bwana jamaa kweli karusha ngumi bwana. Kurusha ngumi mimi kweli kusema kweli ile ngumi sikuwahi kuipanchi, sikuwahi kuizuia. Ile ngumi ndo ikaja mdomoni. Kuja mdomoni ndo ili likaning'oa ile jino yani.
Nikakung'oa jino
Kwa hiyo jino nilipata mazingira ya kunisababishia huyu jamaa wangu la kung'olewa ile jino.
la kung'olewa ni
Yaani ile ngumi iliingia yani mpaka likalegea, yani nikasi kwamba baada ya kulegea ile kunani kutema mate madamu, kulishika hivi kulivuta tu likatika moja kwa moja.
likatoka moja kwa moja.
Moja kwa moja yani, kwa maana jamaa ilikuwa ile ngumi kama ilikuwa ndo spring ambaye ya kukata ni moja kwa moja lile jino yani.
Da,
Umeona bwana kweli. Yani nilipolishika tufanye hivi likadondoka tu moja kwa moja.
likadondoka.
Kweli iliniuma.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa
Umeona bwana. Sasa kweli baada ya hapo jamaa ikabidi sasa kuwe sasa na msobe msobe, kwa sababu wale wawili mimi hawakuwa na nguvu na mimi sasa. Nguvu kubwa ilikuwa kupitia kwake yule yule, kwa sababu ndo anamfahamu, yuko naye South Africa pale miaka mingi. Kwa hiyo wakawa sasa wamemtight yule sasa. Bwana, haiwezekani wewe utaenda kutuonesha mzigo wetu ulipo. Umeona bwana. Sasa mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutokana kibunda changu cha pesa kile alichonipa landi ile 1500 nilikuwa bado nafanyaje? Ninayo, nimeshaipigilia kwenye nani? Kwenye chobingo yangu.
Chobingo.
Umeona bwana. Sasa mimi cha msingi jamaa wakamsobe msobe, mimi nikaona wale siwezi kufanyaje, siwezi kuwafuata safari yao. Nikiwafuata kule ni kama ni kesi ambayo ni watu wawili. Kwa hiyo mimi nani na mimi kutokana ni mgeni pale Pretoria, nilichokifanya Kata mtaa ambayo nisioijua chacha kweli kuteka kuna nani kweli, nikapotea katika mazingira ambayo ya kutatanisha, wale sikujua naelekea wapi. Na muda ule kwa sababu ulikuwa ndio mida ya saa ngapi? Mida ya saa 5 5, bado hakuja kucha. Pale pale mimi cha msingi nikaona kwa sababu huyu tayari wameshamfanyia vile, mimi inabidi akili iwepo nyingine, na nikaona kwamba hii kesi nikisema nirudi tena pale Johannesburg itakuwa tayari kesi kubwa sana kwangu mimi. Nilichokifanya nikaulizia wabongo wako wapi. Umeona bwana. Jamaa mmoja akaniambia bwana, wabongo wanapatikana kuna pale pale, yani kama street ya 4, mtaa 4 tuseme.
Mtaani.
Wabongo ndo wanapatikana wengi kwa sababu Pretoria wabongo pale wengi ndo wanauza madawa kulevya. Yani chimbuko la madawa Pretoria. Umeona bwana, nikaelekezwa kwamba bwana wabongo wanapatikana mtaa wa 4. Kwa mimi pale pale kwa muda ule nikaona hata sio mbaya, wacha nifanyeje? Niwatafute wabongo. Nikaelekezwa wabongo walipo. Kweli nilipoulizia wabongo, wabongo wakanionyesha walipo. Pale mimi sikutaka kushangaa tena malazi wala nini. Nikamuuliza jamaa, nikamwambia bwana, hapa kwani gari ambazo zinazokwenda nani Bongo vipi utaratibu wake? Jamaa akaniambiaje hapa bwana, masuala ya kusema nani Bongo, umeona bwana, magari ya Bongo kuelekea Bongo hapa itakuwa ni tatizo, issue kwa mida hii.
Ishi.
Hapa magari yanayopatikana ni vipi? Yaani hapa magari ya kuunganisha kwenda wapi? Kwenda Zimbabwe, umeona bwana, kwenda nani, kwenda wapi Angola, umeona bwana, kwenda nani wapi huku Swaziland. Yani ndo magari ambayo ukitaka kuunganisha magari hayo una uwezo wa kufanyaje kuyapata, lakini magari ya huko itakuwa ni issue kwako wewe.
Nikupata. Ishi.
Kwa hiyo wewe hapa la msingi sasa unachotakiwa kufanya nini wewe? Wewe kinachotakiwa sasa ufanyeje? Wewe hapa kinachotakiwa upate magari ya kwenda nani? Ya kwenda Zimbabwe uunganishe. Mimi nikaona da, kwa magari ya kwenda Zimbabwe kwangu mimi itakuwa issue, kwa sababu inawezekana nikatumia nauli nyingi kubwa nyingi sana, alafu kwa hela yenyewe nilokuwa nayo ikafika mimi Tanzania alafu sina hata shilingi 100, alafu itakuwa ni matatizo, au naweza nikakwamia njiani tena ikawa matatizo kwangu makubwa tena. Umeona bwana. Jamaa akaniambia bwana, sasa sikiliza, mimi kwa nini wewe kama una hela yako, umeona bwana, kwa nini usibaki hapa hapa nani hapa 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 kuna magari ambayo una uwezo wa kufanyaje watu wakakuchukua sawa sawa moja kwa moja mpaka Tanzania. Umeona bwana, ukampa mtu labda randi 500 tu akakusaidia yani. Umeona bwana, mimi kwa kweli kwa hivyo itakuwa kwangu kama issue. Sasa bwana, kwa hiyo jamaa sasa nikamwambia bwana, sikiliza, mimi bwana hapa Tanzania kabisa nimhadisie kwamba bwana mimi hapa Bongo hapa mimi hapa South Africa mimi ni mgeni. Umeona bwana, kuna issue nilifanya na mwenzangu. Sasa mwenzangu wamemchukua. Kwa hiyo mimi bwana hapa nilichokuwa nacho ni kipato kidogo, kwa sababu pale ujue mtu kumwambia una hela nyingi unaweza vile vile nao wakakufanyaje?
Nachukua.
Wakufanya mpango nao vile vile wakakukaba, ukawa hata shilingi 100 tena una kwa South Africa, kwa sababu maisha ya kule ni maisha ya kishenzi tu ambayo yani hayafai kusema kweli. Mtu simpe siri zako zote za undani zaidi. Ila jamaa akaniambia sasa sikiliza, wewe hapa tulale. Sawa, mimi sina shida. Mimi biashara yangu ya madawa. Sawa bwana. Wewe unavuta? Akaniuliza, kana mimi bwana sivuti. Wewe sikiliza, wewe hapa kaa kwa leo, kesho mimi nitakufanyia mpango wa usafiri utaondoka. Kweli kutokana na muda wenyewe ulikopo tayari umeshaondoka. Unaona bwana, ikabidi mimi nikubali kusema kweli, nikaona tu ngoja tu nimsikilize huyu jamaa niweze kulala pale. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi pale nikamwambia bwana jamaa, basi wacha mimi nipumzike hapa kwako. Jamaa kweli pale kwake anauza kweli madawa, kweli pale wakawa wanakuja mateja mule ndani wanavuta, mimi nikawa na try tu kama kawaida. Umeona bwana. Sasa kweli tulivyolala asubuhi kulivyokucha, jamaa anamuuliza bwana, sasa je, unanisaidia vipi? Umeona bwana. Jamaa akaniambia bwana, mimi kukusaidia kwangu kama nilivyokuambia. Sasa sikiliza, mimi wacha nikupeleke wapi? Nikupeleke ukakate tiketi ya kwenda Bongo. Umeona bwana. Kweli jamaa akanisikitiza mpaka kwenye magari ya kwenda kuja Tanzania.
Bongo.
Jamaa aliponipeleka katika magari ya kuja Tanzania, Kwenda kuulizia pale kipindi kile tiketi ya kuja Tanzania ni randi 300. Sawa bwana. Randi 300. Na randi 300 kwa Tanzania hapa ni hela nyingi, kwa sababu randi 100 nakumbuka ni 20,000 ya Kitanzania. Kwa sababu randi moja ni 200, shilingi 200. Kwa hiyo randi 100 ni 20,000. Kwa randi 300 sawa sawa na 60,000 ya Kitanzania hiyo ukichange kurudi huku nyumbani. Umeona bwana. Jamaa mimi nikamwambia bwana, kwa hilo sio mbaya kwangu mimi ukinisaidia kwa hilo. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, sawa bwana, jamaa akabidi anikatie tiketi. Kweli jamaa aliponikatia tiketi pale, nikawa sasa nipo traveler, nikaambiwa gari hapa inaondoka kesho asubuhi kwa basi ya kurudi nyumbani Tanzania. Sawa bwana. Kwa hiyo kweli mimi la msingi na jamaa nikarudi tena pale nyumbani. Niliporudi nyumbani kesho yake asubuhi, jamaa akanisindikiza mpaka pale kuna ile mabasi. Mimi bwana, kusema kweli nikapanda magari ya pale. Umeona bwana. Kweli gari nilipopanda mpaka kufika wapi? Nani, Zimbabwe. Tulifika Zimbabwe kweli watu walisachiwa sachiwa pale, walivyosachiwa watu kweli, na mimi kusukana nilikuwa sina mzigo wowote. Umeona bwana, sikuweza kusachiwa. Kweli tukatoka zetu pale mpaka wapi? Mpaka nani? Mpaka Zambia. Zambia Livingstone. Livingstone ndio nani si? Tuseme ndio boda. Umeona bwana, kufika pale boda, kusema kweli watu wote tulishushwa. Baada ya kushushwa gari ikasachiwa, ndo kwa mara ya kwanza nikaona hivyo. Kwa sababu wenzetu sijui wale wana ukaguzi kidogo uliokuwa nani. Umeona bwana, kweli katika waliponikagua kagua na mimi wote na watu wote abiria pale, kweli tuliruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa pale mpaka ndo tukarudi zetu nani wapi hapa hii Tunduma. Tunduma tu Tanzania. Kufika Tunduma kweli tulisachiwa tena, kusachiwa pale tena, umeona bwana, ikawa tu fresh. Umeona bwana, hakuna lolote ambalo mimi nilosababisha wala wenzetu kweli. Kutokana pale gari mpaka tulipofika hapa Bongo ni saa ngapi? Saa 5 usiku. Umeona bwana, kweli nilipofika hapa Bongo nilishuka usiku, lakini baada ya kufika hapa usio bwana, hiyo nilirudi kusema kweli bila matatizo yoyote. Umeona bwana. Sasa basi, kutokana na jinsi ilivyokuwa, nikakaa nikaona kutokana na maisha haya hela, kwa sababu nayo inabidi niweze kukaa tena nifikirie kwamba je, nitafanyaje niweze tena kufanyaje kusafiri tena
Usafiri tena kwenda wapi sasa hivi tena?
kwenda South Africa
Tena kwa mara ya pili.
kwa mara ya pili tena.
Sasa umerudi kule kutoka South Africa. Na nini kinachokusababisha sasa urudi tena kwa mara ya pili South Africa? Na kati ushatoka kule South Africa.
Yani kitu ambacho kitaweza tena kunirudisha kule ni kwamba tena itabidi nijipange kwa kuona kwamba kwa sababu nilishafika kule, nishaona mazingira ya kule jinsi yalivyo. Umeona bwana, inabidi nijipange, nijue kwamba kule ninapokwenda sasa hivi nifenyeje ili niweze kufika kule, niweze kutatua yale matatizo ya kule tena, basi nijue maisha yangu kule yatakuwa vipi. Yaani maisha yangu tuseme, yani labda ni yawe mazuri zaidi ya yale ambayo yalonisababisha mpaka kule nikateseka. Yaani ni kwamba nikae hapa Tanzania nijipange vizuri, ni kwamba nijue kwamba South Africa nikienda basi niweze kujipanga vizuri, niweze kurudi tena. Ila nishajua kwamba kule tatizo la kule South Africa unatakiwa uwe 1 2 3, usikurupuke tu kwenda kule kwa vitu ambavyo kwa kushawishiwa na mtu bwana, ukitoka hapa tu uende South Africa, uende sio upite wapi, upite wapi, hiyo itakuwa utofauti. Lakini kama utatoka hapa
Permanent yako.
tuseme una passport yako, una visa yako, sawa bwana, unapanda basi lako vizuri, unakwenda kule, unawasiliana na wale ambao walengwa, ambao unajua hawa ni marafiki zangu, sawa bwana, umefika kule, umepokelewa vizuri, umeishi katika maisha ambayo vizuri, kwa sababu una hela yako, una uwezo wa kufanyaje, una uwezo wa kupata chumba na mwenzio, mkakilipia chumba vizuri, basi mkaishi maisha kule yakawa mazuri tu zaidi kama wanavyoishi watu wengine. Lakini kama utasafiri kwa kutumia ubabaifu ambao Kama huu, basi ndio utateseka kama nilivyoteseka mimi mpaka nimeamua kurudi nyumbani kama hivi kwa kupenda mwenyewe, manake kurudi, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawapendi kurudi nyumbani.
Sasa
Mtu anakubali ateseke, unakuta nyumbani huku kashafanya mazingira kwanza ya ovyo, umeona bwana, kashamuibia, kashakuibia bwana Sefu, sawa bwana. Leo hii kakuibia Sefu kitu cha milioni, anaona bora akimbilie South Africa. Akifika South Africa, yale maisha anaoishi yeye ya kitabu zaidi, kurudi huku anashindwa. Anajua nikirudi huku bwana Sefu atanikamata, atanipeleka jela. Umeona bwana. Kwa hiyo hilo ndio wengi wao wa Tanzania linawasibu sana. Unakuta mtu huku kashaua, unakuta mtu kashamvunjia jirani yake, unakuta mazingira ovyo ovyo kashayafanya Tanzania. Sasa kurudi nyumbani anashindwa.
anashindwa
Na kuna wengine wapo njiani wanafanya mazingira ya kipumbavu pumbavu, kurudi tu hapa nyumbani anashindwa kutokana na yale mazingira aliyofanya sio mazuri.
aliyofanya. Kwa hiyo sasa, Wanakingo, umesharejea nyumbani.
Yeah.
Tuipeleke story mbele kidogo, sawa?
Na
Usharudi nyumbani, umekaa nyumbani, umetafuta pesa zako ili kwa kurudi trip ya pili kwenda South Africa, au sivyo?
ndio. Yeah. Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kuenda South Africa kwa mara pili, tuhadisie ilikuwaje sasa?
Yeah. Yeah.
Maana ulisharudi zako nyumbani kwa njia ya basi, na je, kwa mara pili ulienda kwa njia gani?
Ndio.
Ulienda kwa sasa kwa njia ya kihalali au ulienda kwa njia kama ulizozipita njia za panya
Yeah. Nilipita njia za panya.
tena?
Nilitumia njia za panya, lakini njia zile nilizopita za panya zilikuwa zina mwelekeo. Umeona kama nilivyokuambia kwamba sikupita kama mara ya kwanza.
Mm.
La kwanza nilitengeneza pasipoti ya kwangu mwenyewe kama mwenyewe.
Mm. Mm.
Pasipoti yangu nilitengeneza vizuri, nikaenda zangu Central pale makao makuu, nikagonga visa ya Mozambiki ya miezi 3.
Mm. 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 Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Nilivyogonga visa ya miezi 3 na kweli nikakubalika, nikaona kwamba kweli mimi nina uwezo wa kusafiri sasa kurudi South Africa. Na nilivyoona kwamba mimi nitavotoka zangu sasa hivi tena sitafikia Johannesburg. Nitafika sehemu moja katika njia yangu ambayo nilopita ile, kuna sehemu moja kusema kweli nilipenda sana, nitakiwa pale niishi, kama ningekuwa nafahamu ilibidi ile sehemu ndo niishi. Na sehemu ambayo niliona kwamba kuishi ni sehemu moja inaitwa Nelspruit. Nelspruit ni mji ambao uko vizuri sana. Na wabongo pale kusema ukweli, pamoja sikukaa sana, ila niliona kwamba wabongo wanaishi maisha vizuri, na story ambazo nilikuwa nikikaa pale South Africa two time, nilikuwa naona kwamba watu wanahadisia kwamba da bwana, mtu katika maisha yako bora uishi maisha yale ya nyuma nyuma. Na kweli nilifikiria kwamba nikitoka zangu hii safari inabidi nipitie pale, na ni kama kunasa ninase. Kama nilivyosema kwamba kuna jamaa yangu mmoja nilimkuta first time, yeye ndo alinisaidia kunitoa pale na kunielekeza mpaka nikafika Nelspruit kutoka kwa Matipoti. Yule jamaa ni mtu fresh sana, na nikaona kwamba maisha anaoishi jamaa tuko naye hapa hapa nani hapa kwetu, tuko naye Tanzania hapa hapa, karudi na amerudi, sio kwamba labda alirudi tu kuja kuangalia familia na ameondoka, maisha yake yako vizuri tu, umeona bwana.
Sasa hivi Tanzania karudi naye
Kwa hiyo nikafikiria tu kwamba bwana, mimi hii sasa hivi safari hii inabidi nikwamie pale, umeona bwana. Na kweli nilivyotoka zangu mimi two time safari kweli, baada ya kutengeza mipango yangu sawa bwana, nikatafuta pesa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kweli nilienda kuuza shamba langu la ulisi, kwa sababu nilivyofika hapa tulikatiwa mashamba yetu, kila mtu aligewa eneo
wapi hiyo?
huko nje ya mji huko, nani huku maeneo ya Mkuranga huko, maeneo ya Mkuranga huko, Mkuranga huko.
Chanika au? Ah, Mkuranga.
Kwa hiyo tulikatiwa place kila mtu, mimi place yangu kwa kweli.
Mm.